Wa NSSF Iringa. Leo tuko kwenye ukumbi huu wa Welfare Iringa kwa ajili ya semina kwa muungano wa wanajeshi wa staff. Muungano wa wanajeshi wa staff ni mpango ambao ulibuniwa kati ya NSSF na wanajeshi wa staff kwa malengo makubwa matatu. Moja, kutoa elimu kwa wanajeshi wa staff kuhusu umuhimu wa wao kujiunga na hifadhi ya jamii ili waweze kupata huduma ambazo zinatolewa na NSSF. Sasa huduma kubwa ambayo inalengwa kwenye mpango huu ni huduma ya matibabu. Ilionekana kwa wanajeshi wengi wa staff hawapati huduma ya matibabu, na gharama ya matibabu ilionekana ni kubwa sana kwa wao kumudu, na kwa sababu wamestaafu kazi walikuwa hawana uwezo wa kipato. Kwa viongozi wao kwa kushirikiana na Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF waliona kuna haja ya shirika kwa kukubalia ombi lao la kujiunga na NSSF ili waweze kupata huduma ya matibabu. Lakini la pili, kwenye huo mpango wa wanajeshi scheme, mpango wa NSSF na wanajeshi wa staff, wanajeshi pia wanapata fursa ya kupatiwa huduma ya msaada wa mazishi. Kwamba mwanachama akifariki, zile gharama za kumzika mwanachama NSSF inagharimia. Lakini la tatu pia tunawalipa warithi wa mwanachama aliyefariki, wanachama ambao wategemezi wake ambao atakuwa amewaacha waliokuwa wanamtegemea huyo mwanachama wanalipwa mafao ya urithi. Lakini mwisho wa siku mwanachama wa NSSF ambaye amejiunga na NSSF kupitia wanajeshi scheme pia ananufaika na ile michango ambayo amechangia NSSF pamoja na kupewa huduma ya matibabu, kuhudumiwa kwa msaada wa mazishi na kulipa mafao ya warithi kwa wategemezi wake. Mwanachama ambaye ataendelea kuchangia mpaka atakapoamua kuacha kile kiasi ambacho amechangia NSSF, ile michango ambayo amechangia NSSF analipwa kama mafao ya kujitoa wanachama.
Kwa maana hiyo hawa watabiri kwa mwezi wanachangia shilingi ngapi?